Kupitia interview ya Chin Bees ambayo amefanya na Dozen Selection, by the way, shout out kwa Dozen ambao wamefanikisha kumpata Chin Bees na kupiga naye story mbili tatu, na amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na muziki wa hip hop ama trap nchini Tanzania. By the way, tunafahamu Chin Bees ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa hip hop. Ukizungumzia ubunifu, ukizungumzia style, swags, huyu jamaa pia unaweza kumtaja kama mmoja kati ya watu ambao wanafanikisha kuweka hivi vitu vyote ama kuvijumuisha kwenye muziki wa hip hop na kutengeneza ladha nzuri sana. Kama unafahamu, Chin Bees alikuwa Wanene Entertainment, alitoa machupa mengi sana ambayo yalimfanya awe ni mtu ambaye ana utofauti mkubwa, mambo kama ladha. Unajua ile album ilibeba machupa mengi sana kama Kababa Yeah, ilibeba mambo mengi humo ndani kama vile Check It, nadhani watu wanaelewa vizuri. Lakini baadaye kuja kutoka kwenye Wanene Entertainment, aliachia pia bado ngoma ambazo zinafanya vizuri na mpaka leo hii hapa zinazidi kumweka Chin Bees kwenye nafasi yake ambayo yupo. Ngoma kama vile Ball, ngoma kama Nasebenza, ngoma kama Pekee ambayo sasa hivi ndio mpya ambayo ameiachia sio muda mrefu, na bado pia amesema kuna machupa mengi yanakuja, video nyingi kali ambazo zimekuwa zikionyesha utofauti, zinaenda level za international, lakini pia beat kali ambazo wanazifanya kuonyesha tofauti kwenye hip hop. Na amewaponda pia wasanii ambao wanafanya hip hop ni watu ambao hawabadiliki, lakini pia wamekuwa watu wakikopi vitu kutokea kwenye mataifa mengine, kitu ambacho yeye Chin Bees hajapendezwa nacho kabisa, na anasema kwamba ubunifu hakuna tena. Ina maana wasanii wetu wamekuwa ni watu wa kukopi vitu vya nje na sio kujiamini na kufanya vitu vyao. Na kuachia Chin Bees uweze kumsikiliza afu niambie yuko sahihi ama inakuwa vipi.
Ni kipi kinakuumiza sana sasa hivi kwenye muziki wa rap?
Creativity. Creativity imekuwa ndogo. Yeah, creativity.
Wewe unaifanyaje sasa hapo tuipate kwa Chin Bees?
No, me, I'ma do my thing. Me, musical, I'm great. You good. I'm good. Ukichukua track kama Nasebenza right now, huwezi ukaifananisha na trash rap cap music. Huwezi ukachukua ngoma zao zote afu ukafananisha na Nasebenza tu.
Miaka yote hawafanyi kazi ya maana.
Ah, no, yani tuongee kwa facts. Unaweza ukapata air time nzuri, lakini ukawa umetoa track cap. Like track ikawa ni crap, ikawa rap cap, ushanisoma. Lakini ukiangalia Nasebenza tumeongea vitu ambavyo vinatuzunguka, reality, sauce, tunavyozungumzia sauce namaanisha flavor, umeona? Utamu sio na rap rap tu, no, inabidi uwe na flavor, uwe mtu anayekusikiliza enjoy mziki wako. Umeshanisoma. Producer mwenyewe alifanya Nasebenza, ukisikiza creativity ya beat yenyewe unaona yo crazy, yani shout out to Low Class from Detroit, ya, alifanya hiyo, umeona. Pia ukisikiliza Pekee, ukisikiza Ball, umeshanisoma. Lakini nimeongelea sana Nasebenza cause nimeongelea vitu fulani ambavyo vina relate na maisha yetu, hata Ball, umeona. Ukisikiza Pekee, umeona, yani like different vibes, like flows tangu Bongo Flava imeumbwa hujawahi kusikia flows kama hizo, like no cap. That's what we do, like tunafanya vitu fulani tofauti, like mashabiki wetu wa enjoy mziki tofauti. So sio kwa sababu limepigwa piano basi na sisi wote piano ama piano, no.
Tuende kwenye piano mzee wangu.
No, piano sio kwamba tuna crash, lakini kuna ile watu wamefuata sana mkumbo, like kila watu unajua ile fanya kitu fulani music. Of course sio kwamba watoto wanafanya crap, wengine ndio ile wana take time wanafanya kitu kizuri, umeona. So mi naona kama umo, yani tukikaa umo unyama, creativity ndo kitu ambacho kimemiss, that's it.
Yeah, umetoka kumsikiliza Chin Bees anakuambia creativity imekuwa ndogo sana, yani wasanii hawaumizi vichwa tena, wamekuwa wakifuata vitu ambavyo vinafanyika kila kukicha, na hii haileti utofauti kwenye muziki wa hip hop Tanzania. Niambie unahisi uko sahihi na alichokizungumza ama inakuwa vipi? Dondosha comment yako hapo chini. Mimi ni Lee CK Papi wa moto kabisa, kisha umelike, umecomment na kusubscribe, bila kusahau kutufollow pale Instagram kama Bongo Plus TV. Thank you for your time, thank you for watching.